Asante sana. Waheshimiwa wabunge, mtoa hoja amehitimisha hoja yake, na kwa kanuni zetu zilivyo, maazimio ya bunge yalipaswa kutoka kwa mtoa hoja, na yeye amehitimisha hoja yake kwa maombi kadhaa kwa serikali. Kwa hiyo basi serikali imeyapokea. Kwa hiyo hakuna cha kuwahoji wabunge kuhusu azimio lolote ambalo limeletwa hapa, kwa sababu maazimio yanatoka kwa mtoa hoja. Sawa. Sasa pamoja na hayo, waheshimiwa wabunge, ametoa maelezo marefu sana Mheshimiwa Waziri, na nadhani sote tumemsikia. Na sisi pia tukumbuke huko nyuma changamoto ambazo tumeshazipitia mara kadhaa na ambapo serikali inakuja. Kuna mengine ambayo tuliagiza serikali ikabidi ichukue hatua, na kuna mengine ambayo tuliishauri serikali ikabidi ichukue hatua kwa ajili ya wakulima hawa ambao leo tunasema mipaka ifunguliwe, na serikali imesema haijawahi kufunga hapo. Nitaka niwakumbushe mambo machache. La kwanza, mwaka 2021 bunge hili lilijadili hoja ambayo haifanani na sasa, lakini ni hoja ya mahindi. Serikali ikalazimika kutoa bilioni 50 kwenda kununua mahindi ya wakulima. Maana yake ni nini? Hili jambo lina sura mbili. Upande wa kwanza, lazima na sisi wabunge, serikali inapoweka haya mambo ama inapoweka utaratibu, ni jambo jema kabisa, kwa sababu hata sisi tukiishauri kuhusu mambo fulani huwa inafanya. Kama serikali inaweza kutoa bilioni 50 kwenda kununua mahindi kwa sababu wakulima wanayo mahindi na hawana cha kufanya nayo, serikali inakuwa imefanya vizuri kwenye eneo hilo. Kwa hiyo si kwamba serikali inaamka tu asubuhi alafu anasema leo haiwezekaniki, hapana. Na sisi tutakuwa hatuna uhalisia, lazima tukumbushane mambo haya. Lakini kwa upande mwingine wa hizi hizi, natumia mfano huo wa bilioni 50 zilizotolewa, Mheshimiwa Waziri, lazima kufikia sasa, sitaki kuamini kwamba serikali haifahamu uzalishaji wa mahindi kwa mwaka huu nchini uko kiasi gani. Yale mahindi ambayo NFRA pamoja na pesa kiasi ulichotaja jana kwamba mmeipa, kama haina uwezo wa kununua mahindi yote, kipindi hiki ambacho bei ni nzuri ya mahindi, NFRA inunue hayo mahindi kiasi anachohitaji, halafu hayo mengine waachwe hao wakulima. Sio kwamba wamezuiwa, lakini waachwe kwa maana ya kwamba warahisishe zoezi la wakulima kuuza mahindi yao, ili tusirudi kule kwenye kutoa tena, tusirudi kule kwenye hoja kurudi hapa ndani alafu tukaanza kuiomba tena serikali kwamba serikali mlitoa hizo bilioni 350 hamjaweza kununua mahindi yote, wakulima wamebaki na mahindi na msimu mwingine unaingia. Nafikiri serikali kwenye hilo eneo taarifa hizo ninyi mnazo. NFRA vituo vilivyonunuliwa, vilivyofunguliwa muhimu vipewe kipaumbele, waheshimiwa bunge. Na mimi nadhani humu ndani mnakumbuka ninyi wote, hakuna aliyesahau. Humu ndani mko wabunge ambao mlipata changamoto kwenye maeneo yenu ya bei za mahindi, ya bei za nafaka, na serikali ikatoa chakula kupeleka kwenye hayo maeneo ili chakula kiuzwe bei rahisi. Kama hivyo ndivyo, lazima tuipe fursa pia serikali kuwa na chakula ambacho kitawapelekea hao wananchi kwenye majimbo wakati wanapohitaji bei zishuke. Tusipoweka huo utaratibu, tutakapokuwa tunasema serikali bei kwenye jimbo langu imepanda, sijui tutakuwa tunataka serikali itoe wapi hicho chakula. Kwa hiyo na sisi tuwe na pande zote mbili, sio upande mmoja. Tunaposema serikali ipeleke chakula, lazima serikali iwe na chakula mahali ili ipeleke wananchi, bei iweze kuwa inaweza kununulika. Kwa hiyo hayo yote ni ya muhimu, lakini la msingi ni kwamba wakulima wasaidiwe. Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, wakulima wasaidiwe, bei ulizozitaja, mahindi yakauzwe kwa wale ambao wanataka kuuza sasa. Lakini mkishajiridhisha kwamba NFRA pesa yake inaweza kununua hayo mahindi na imeshanunua, basi hilo zoezi lisichukue muda mrefu sana, ili kutoa fursa kwa wakulima kutokubaki na yale mahindi alafu tukarudi tena hapa ndani kuitaka serikali itoe pesa kwenda kuongeza mahindi. Mheshimiwa Waziri, umeeleza hapo. Jambo lingine ambalo waheshimiwa bunge lazima tukumbushane ni kwamba pia serikali imetoa mbolea ya ruzuku mwaka jana, pamoja na changamoto, lakini serikali imetoa mbolea ya ruzuku.
Kwa hiyo si kwamba kwa kutoa mbolea ya ruzuku ndio maana anaweka haya masharti. Tuwe tunaenda mbele na kurudi nyuma. Zile pesa ambazo wamelipa kwenye ruzuku lazima ni kodi imekusanywa. Kwa hivyo lazima na sisi tuwe tukitazama mambo haya kwa mapana hayo, tusitazame tu upande mmoja, hapana. Na kwa sababu zoezi hili linaendelea, serikali lazima ikusanye pesa kwa ajili ya kuhakikisha wananchi wanaendelea kupata mbolea ya bei ile ambayo wanaimudu kwenye kilimo. Kwa hivyo lazima na sisi tuwe sehemu ya hilo jambo. La lingine ambalo amelisema hapa Mheshimiwa Waziri, na naomba nilisisitize, ni kwamba kwa sasa wabunge wamesema kuna mahindi ambayo huwa yanakataliwa na NFRA. Wakati huo huo wale wanunuzi wengine huwa hawana hayo masharti. Nadhani ni kujaribu kuangalia upande wenu serikali, ni mahindi gani yanakataliwa. Kama wale wengine wanaweza kuyanunua, ni dhahiri hata NFRA inaweza kuyanunua. Labda ni utunzaji ndio muweke mazingira mazuri ambayo yale ambayo huwa yanakataliwa yanunuliwe, kwa sababu huyu mkulima kama akimuuzia mwingine ananunulika, basi anunuliwe pia na NFRA. Jambo lingine hili ni la jumla kabisa, Mheshimiwa Waziri, mapinduzi ya kilimo ambayo tuliyasikia kwenye bajeti yako na pia tumemsikia Mheshimiwa Waziri wa Fedha akituletea ile bajeti kuu ya serikali. Mapinduzi makubwa yanayofanywa kwenye eneo la kilimo yanaashiria kwamba tutakuwa na mazao mengi sana ya kilimo. Kama hivyo ndivyo, ni muhimu haya masoko tusiyaweke kwa namna ambayo yataanza kutafuta mazao sehemu nyingine, kwa sababu hapa kwetu mazao hayanunuliki. Kwa hiyo tuendelee na hayo kuyawaza kwa mapana, kwa sababu hicho kilimo ndo kimeanza katika mwaka huu wa fedha. Tusijejikuta huko mbele tuna mazao alafu watu wameshaelekeza macho yao sehemu nyingine. Hayo yote lazima tuyatazame kwa pamoja, waheshimiwa wabunge, lakini pia upande wa serikali, ili wale wakulima wanaohimizwa kulima kwa kisasa wasije wakajikuta wamevuna vingi alafu hawana mahali pa kupeleka.